Kwa jina naitwa Mtaalamu Mandai, tupo kwenye mwendelezo wetu wa tiba ya mimea. Leo tunataka tuzungumzie matatizo ambayo watu wanalalamika nayo, na tunazungumzia matatizo ya miguu kuwaka moto ama kufa ganzi. Ni tatizo ambalo linamsumbua kila mtu, haswa wale ambao wako maofisini, wako kwa muda mrefu, wanakuwa wamekaa. Unajua, shughuli zetu za kila siku imekuwa kwamba tumegawanyika. Kuna ambao wako maofisini kuanzia asubuhi mpaka jioni na kuna wengine kuanzia jioni mpaka asubuhi. Na hawa watu huwa wana changamoto mbalimbali. Kuna wengine wanasumbuliwa na matatizo ya miguu kwenye magoti, na kuna wengine miguu yenyewe inavimba kwa sababu kukaa kwa muda mrefu. Sasa wachia mbali wale ambao wanakaa maofisini kwa muda mrefu, kuna wengine wanasafiri, yani wako kwenye usafiri kwa muda mrefu. Maana yake tunazungumzia wale ambao wanafanya kazi wa usafirishaji kama vile madereva. Madereva, tukimzungumzia dereva, wako madereva wa aina nyingi. Kuna madereva wa magari, kuna madereva wa matreni, madereva wa meli, madereva wa ndege, hao wote ni jamii moja ambao wanafanya shughuli za usafirishaji. Nao huwa wana changamoto ya maumivu ya miguu, lakini pia wanakuwa na maumivu ya mifupa kwa ujumla. Sasa tumeonelea kwamba nao tuwapatie huduma ambayo inawezekana kabisa ikawa ni msaada kwao. Na hawa watu ambao wanakaa kwa muda mrefu huwa wanasumbuliwa na hizi changamoto ya maumivu ya miguu ama miguu kuvimba au miguu kufa ganzi au maumivu ya kiuno. Huduma yao ama tiba yao mara nyingi tunawashauri sana wajitahidi kwanza ushauri, kwenye upande wa ushauri wanahitaji sana, tunawashauri angalau dakika 5 ama 10 wao wamesimama wana move kwa eneo lile ambalo wapo. Na wale ambao wanakosa kabisa na wako kwenye hizo changamoto, hamna jinsi, lakini namna ya kuweza kujisaidia au namna ya kuweza kujitibu, basi wanaweza kutumia bidhaa hizi, kwao inaweza kuwa na msaada mkubwa. Inabidi upate ambat soda ya unga, ya pili inabidi upate manemane, ya tatu inatakiwa upate basbas jauza, ya nne inatakiwa upate asali. Unafanyeje? Hivi bidhaa zote tatu inatakiwa uzisage upate ule unga. Yaani kwa mfano kama tumezungumzia ambat soda, kama umepata ya unga basi inabidi ya unga, na hizi zingine zote inabidi ziwe za unga. Changanya kijiko kimoja kimoja. Kisha chukua asali hivyo. Baada ya kuchukua kijiko kimoja kimoja, weka kwenye bakuli au chombo chochote kilichokuwa kisafi. Weka asali vijiko 5 ama 6 ili uweze kuchanganya na upatikane mchanganyiko uliokuwa sahihi, yani uliochanganyika kabisa. Tumia vijiko viwili asubuhi, vijiko viwili asubuhi, vijiko viwili asubuhi, vijiko viwili mchana na vijiko viwili jioni. Vijiko 6 maana yake inatakiwa utumie. Hii utalazimika utumie kwa muda mrefu, kwa muda wa siku 14 ama mwezi mzima. Hii shida ya miguu kuwaka moto, shida ya miguu kuvimba ama maumivu ya kiuno yataisha. Sasa tumezungumzia asali, kuna wengine inawezekana kabisa kwamba kutokana mzunguko wao au maisha yao hawawezi kutumia vitu vya sukari, aidha kutokana na magonjwa ama kutokana tu hawapendi hiyo sukari. Tumia kwenye maji ya moto, yani chota kijiko kimoja kidogo cha mezani, weka kwenye nusu kikombe cha chai. Koroga vizuri ikiwa maji ya moto. Kunywa asubuhi na jioni, kunywa mara mbili kwa siku kwa mwezi mzima, na hii itakusaidia sana. Tumezungumzia kijiko kimoja, manake baada ya kuchanganya hivyo vitu vyote vitatu, tumia kijiko kimoja, weka kwenye maji nusu kikombe cha maji ya moto kwenye kikombe cha chai. Hata kama utachemsha pamoja sio tatizo, lakini ukikorogea pembeni nayo sio tatizo. Zoezi dumu nalo kwa muda wa mwezi mzima. Inaondoa maumivu ya mwili, inaondoa maumivu ya kiuno, inaondoa maumivu ya mgongo, inaondoa maumivu ya miguu. Hata miguu kama ukikaa kwa muda mrefu miguu inavimba, nayo miguu itaacha kuvimba na vile vile maumivu itatoweka. Hii ni huduma mzuri sana kwa wale ambao wenye changamoto ya maumivu ya miguu, kwa wale ambao wanakaa maofisini kwa muda mrefu. Na sasa kuna wengine hawana hizo shughuli za ofisini lakini miguu inauma, nayo hii huduma inawafaa sana na itawasaidia kwa sana. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Basi jua wazi mimi ni mtaalamu wako wa tiba, na kama una changamoto zozote ambazo unaona zinakusumbua, unashindwa kupata suluhisho, hebu tuwasiliane. Namba yangu unaanza na alama kujumlisha 255 745900600. Na bahati nzuri ukiangalia maandishi yanayopita mbele yako kwa chini ya screen yako utaona namba zetu za simu ziko hapo. Basi na hakika ukinipigia sitoweza kukuangusha. Nikutakie siku njema, nikutakie afya njema. Mimi katika tiba si mwingine ni Mtaalamu Mandai. Bye bye.